Na si hatuogopi mtu. Sisi tunaitetea klabu yetu. Hatuogopi yoyote, tutaendelea kuitetea klabu yetu mpaka mwisho. Hii klabu imeanzishwa, wazee wa kila umri unavyokuwa unaenda kuachia umri mwingine, mpaka sisi wote tutaondoka na watakuja wengine wataisimamia klabu. Shirikisho ndio inasimamia timu ya taifa. Tunakubaliana? Timu ya taifa Tanzania inasimamiwa na nani? Na shirikisho. Mechi yetu na TFF, si ndio shirikisho la Tanzania? Kama inasimamiwa na TFF, sisi mechi ya mwisho kwenye kufuzu tulienda kucheza na Morocco, si ndio? Baada ya kucheza na Morocco, baada ya siku moja ya mechi tulizuiliwa kufanya mazoezi, kweli si kweli? Kweli. Kwa nini yao TFF huku ndio wamevunja dabi kwa sababu mtu kazuiwa kufanya mazoezi? Kwa nini kule wasigome na wao wasicheze? Wakacheza. Unaweza kunipa jibu hapo? Huwezi kupata jibu. Ndio maana hapa ndipo tunapowaona shirikisho wauni. Hapa ndipo tunakuja kuona tunahitaji maelezo kamili. Kwa nini timu ya taifa imezuiliwa kufanya mazoezi imecheza mechi? Kwa nini hapa Simba imezuiliwa kucheza mazoezi imevunjwa mechi? Kuna shida gani? Kwa hiyo maana yake ligi watu wakitoka Tanga kucheza Baikoko wanakuja kuifanya ligi wanavyotaka wao. Sio sasa hivi, wakati umekwisha. Sasa hivi wakati wa utandawazi, kila mtu anajua na kila mtu anaona. Wewe unakuja kupanga tarehe sawa ya dabi, kuna watu wamekata tiketi sawa. Wale waliokata tiketi mpaka leo tiketi zao zimeenda wapi? Mbona hatujui? Mbona mpaka leo hatujaona kama tiketi zetu zimerudi? Tunaingiaje uwanjani kupanga dabi? Kwa hiyo maana yake mnapanga dabi muende kudhulumu watu. Kwa hiyo maana yake ni wezi. Sawa? Hii ni watu wanaonesha shirikisho ni wezi, wanataka kwenda kuchukua hela tena kwa mara ya pili. Sisi wengine tumesoma kwa ajili kina mama kuuza vitumbua na sambusa. Ile mechi ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Kina mama wamekopa plaidi, si huyu hasa, sawa? Wameenda kuuza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Futari watu jioni wafanyaje wafuturu. Sahi. Mechi saa 4 asubuhi shirikisho anawaambia mechi ipo. Kwa hiyo saa 6, saa 7 kina mama wanaanza kufanyaje? Kupika biashara. Saa 8 unakuja kuvunja mechi. Wale hasara zao wanalipwa na nani? Wale kina mama. Kuna kiongozi wote wa shirikisho kutoka kwa samani. Kwa hiyo watu wakimbilia kucheza dabi huwezi kuangalia hawa. Shirikisho ile mechi wameua. Wewe hujui. Shabiki wa Yanga amefariki, kalalia nguzo ya umeme kwa sababu mechi hauahirishwa. Mechi isingeahirishwa, yule shabiki asingelalia nguzo, maana yake angeingia wapi? Uwanjani. Umemsikia kiongozi wote wa shirikisho kwa hata kuwapa pole wale wafiwa yule ndugu? Umewahi kuona? Kwa hiyo inaonyesha hapa shirikisho linaenda kiujanja ujanja, kiuniuni. Sasa sisi tunahitaji nani kakosea, kwa sababu ifuatwe kanuni na sheria. Kama kakosea Yanga haadhibiwe, kila Mtanzania ajue. Kama kakosea Simba haadhibiwe, kila Mtanzania hajue. Kama wamekosea wao mpaka leo wanasubiri nini? Wapishe watu waje waongoze. Ndicho tunachokihitaji sisi. Hatutaji porojo porojo. Na tunamtaka Kizuguto atoke. Yeye kama mwenyekiti wa bodi ya ligi katoka kwenye timu gani?
Bana Nasoro, jana sauti ya bodi ya ligi kusikika Mguto akizungumza kwamba wao washayamaliza na washaweka mambo kila kitu sawa, dabi iko pale pale na washaweka kila kitu mambo yakawa sawa. Kwako wewe Nasoro, Young Africans, taarifa umeipokeaje?
Sisi tumepokea kaongea muuni. Mimi nimepokea kaongea muuni. Kwa sababu kaongea muuni kwa sababu Kizuguto mpaka leo yupo batili ndani ya bodi ya shirikisho. Bodi ya ligi yupo batili. Kwa sababu hajulikani katoka timu gani. Kwa hiyo sisi muuni anavyoongea ndivyo tunavyomjibu. Si ushaelewa? Muuni akiongea sisi ndivyo tunavyomjibu. Kwa sababu sisi hatuogopi kitu. Sawa? Kwa hiyo sisi tunamjibu kama yeye muuni. Kabla dabi haijachezwa, hatoke hadharani aseme yeye anaongoza bodi ya ligi, katokea kwenye klabu gani? Kama atasema katokea klabu gani anaongoza bodi ya ligi, Yanga tutaenda kucheza. Ila kama yupo kiuni inabidi aachie ngazi. Hii kaweke usiogope. Hii kaweke usiogope. Na kama hujaweka usije kunioji. Si ushaelewa? Sisi tushachoka kuongozwa na wauni. Isiwe hili shirikisho sio la watu wa Tanga. Hili shirikisho sio watu wa Kigoma.
Sababu shirikisho limejaa watu wa Tanga na wa Kigoma. Kwa hiyo wanaendesha wanavyotaka wao. Tunataka zifuatwe kanuni. Hakuna busara. Kwenye mpira wa sasa hivi hauhitaji busara. Kwa hiyo tunawataka watoke wafuate kanuni. Kama wameshindwa kufuata kanuni za shirikisho, waachie ngazi. Kwani shirikisho la baba yao wanang'ang'ania? Inabidi watupishe.
Mko tayari kushuka daraja?
Sisi tupo tayari, mechi hakuna. Na kiongozi yoyote wa Yanga hakitoka hadharani akisema akakubali dabi ishe siku hiyo hiyo, kazi hana. Si hatuna rafiki wa kudumu Yanga, si kama Marekani. Hatuna rafiki wa kudumu, ukizingua tunakuzingua. Hii tushaongea wanachama wenye vitu wa matawi. Sasa atokeze kiongozi yote akubali dabi.
Ndio maana leo mmekaa kikao kizito baada ya kauli ya Mguto.
Hakuna kikao kizito leo, wamekaa wazee tu. Hakuna kiongozi wa tawi alokaa. Wazee wametoka wameendelea. Si msimamo wetu ule ule. Haongee, aimbe taarabu, aimbe baikoko, Yanga msimamo ule ule. Mimi nashangaa kuna viongozi wengine wanakuwa kaku kwa kizungu. Kwa sababu kuku kwa kizungu akili yake ilivyo, unaweza kumdondosha hapa, ukaenda Kariakoo karudi bado yuko hapo hapa. Ndio uongozi wengine kaku kwa kizungu. Wewe uje kutuambia dabi mvunjike kwa sababu gani? Mimi nimepanga. Itacheza Simba na bodi ya ligi, sio Yanga Afrika. Sisi hili tunanyoosha na litanyooka. Kama lijanyooka, si tunafungiwa wote. Yaani hii ligi mwakani haitochezwa. Hii kaa nayo utakuja kuniambia hii haitochezwa mwakani. Ukimwaga mboga tunamwaga ugali. Labda nikuambie kitu kimoja. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele kufika mpaka muda huu. Ujue mechi nyingi sana za Simba kwenye ligi, na ndio maana unaona marefa wengi sawa wanashutumiwa. Na mpaka leo sisi tuna wasiwasi na bodi ya ligi, kwa sababu tuna wasiwasi na bodi ya ligi sehemu moja. Kwa nini Simba mechi zake hawachezeshi na refa wenye peji za kafu?
Alisasiana anapiga kafu na
Sasa hivi anaenda kuchezesha wapi? Hapa Tanzania sasa hivi anatoka mmoja tu, Ndayiragije. Sawa, nitajie mechi gani ya Simba akachezesha zidi ya Azam? Nitajie, nitakupa hela. Kama kuna mechi ya Simba hata moja akachezesha. Kwa hiyo Simba wanaenda kuchaguliwa wale marefa wenye shutuma. Ndio mechi nyingi za Simba zinaenda kuchezeshwa. Sawa, wale wanashutuma. Kuna wengine mpaka wanasafiri nao.
Nasafiri na marefa.
Basi moja, mechi ya Tabora na Simba. Simba walisafiri basi moja, na ndege moja na refa, na nchi ipo kimya. Na hakuna maamuzi yote. Hivyo tokea Simba wanavyolalamikiwa, sawa? Kafungiwa refa gani? Mpaka hivi sasa.
Kayoko si alifungiwa mechi ya dabi.
Kayoko akafungiwa baada ya Simba akafungwa. Simba angeshinda, Kayoko asingefungiwa. Wewe nitajie mechi gani ya Simba akashinda refa akafungiwa? Kwa hiyo manake moja kwa moja ligi ya mwaka huu mtu kapangwa aende kuwa bingwa.
Kwa maana bodi ya ligi na TFF imemwandaa.
Bodi ya ligi mnaogopa. Mimi nitakujibuni. Bodi ya ligi ipo batili kwa sababu bodi ya ligi mara kwanza alikuwa Yusufu Manji. Sawa, alipokuwa Yusufu Manji alitoka kwenye klabu ya Yanga Afrika.
Si ushanielewa?
Nakuelewa.
Katokea klabu gani?
Sasa sikasajiliwa na mamlaka.
Sio mamlaka. Katiba yao ya shirikisho, mwenyekiti wa bodi ya ligi, kwa sababu katiba wameweka wenyewe, halafu wanavunja kwa sababu rais katoka Tanga, Kiziguto katoka Tanga, ndio maana hii wanabebana. Katiba wameweka wao, na katiba shida yao wameweka kwenye mtandao ambayo watu tunafanyaje, tunasoma. Mwenyekiti wa bodi ya ligi anatakiwa atoke kwenye klabu yoyote, sawa? Kama hajatoka kwenye klabu yoyote ni yupo batili. Leo tunamuona Kiziguto anaendelea kwenye ligi yetu, sawa, na hana timu. Sasa hii inakuwaje bodi ya ligi halali? Na ndio maana ligi inaenda ovyo ovyo. Ndio maana ligi marefa wachezeshe haki, kwa sababu bodi ya ligi yenyewe ipo batili. Leo hii refa akafanya ubatili, nani anaenda kumshtaki mwenzake? Kwa hiyo nchi hii mtu wa kunyoosha Yanga peke yake, na hili tutalinyoosha.
Yaani unanyoshaje Yanga kimfano tuelewe kuelewe.
Ewa, sisi tunapoenda kunyoosha sehemu moja, labda nikwambie dabi hamna.
Hadi uchezi.
Dabi haichezwi. Ikichezwa dabi nitafute na kuja kuvunja kadi ya Yanga. Kama dabi itachezwa, nifuate na vunja nani kadi ya Yanga. Si ushabiki tena na sizungumzii tena mpira.
Maana kwa raia kawaida.
Nakuwa raia wa kawaida na mpira wa Tanzania sifuatilii tena kama Yanga ataenda kucheza dabi.
Nasoro Nasoro.
Nakuambia tena, hii sio masiala. Sisi tunanyoosha. Sisi tunataka ujue kuna maneno, kuna mambo matatu tumeyaweka mpaka manne. Wakishatoka kusema masuala hayo, dabi ndio itachezwa. Na kama hawajatoka kuongea masuala hayo, kiongozi yoyote hatokubali hadharani akitoka dabi inachezwa, hawezi kuiongoza Yanga Afrika. Si ushaelewa mpaka hapo?
Yanga mko radhi mkose ubingwa kwa sababu ya kutocheza dabi?
Ubingwa hatuwezi kukosa. Labda nikusimulie. NBC tokea ianze, Yanga peke yake ndo kachukua mpaka leo. Makombe ya NBC Yanga anayo mawili. Si ushaelewa? Makombe ya NBC Yanga anayo mawili. Sisi mechi tunasema zimebaki mbili. Tunaenda kucheza Mbeya. Tukitoka Mbeya tunacheza na Dodoma. Ukiona Dodoma kapigwa, Prison kapigwa, sisi tunatoa kombe kabatini tunashangilia.
Lakini inawezekana usichukue ubingwa kutokana na hujacheza dabi ya Kariakoo.
Dabi nicheze na nani?
Simba atashuka, atapewa pointi 3 maana atakuwa bingwa yeye.
Hii ligi ndio inakuwa mwisho. Hii ligi ya Tanzania ndio inakuwa mwisho. Nakwambia sio masiala. Tunaenda kufungiwa.
Kwa mmekubali kushushwa daraja?
Sisi tutashuka daraja na ligi hachezi mtu. Na kwenye katiba yao hakuna mtu kushuka daraja. Katiba inasoma wazi. Wanadanganya watu.
Inazungumzia kwamba usipocheza dabi ya Kariakoo Young Africans unashushwa daraja na kupokonya pointi 15.
Subiri basi taratibu. Katiba gani au kanuni gani ya shirikisho? Namba ngapi? Atoke yote wa shirikisho aniambie hivyo. Yanga mpaka sasa hivi akimaliza mechi zake zote, Yanga anakuwa na pointi 79, sawa? 79 toa 15 anabaki ngapi? 64. Sawa? 64. Azamu akimaliza mechi zake zote anakuwa na pointi ngapi? 63. Yanga anashukaje daraja?
Kutokana na kanuni na sheria.
Kanuni hakuna. Kanuni ipo vipi? Nisikilize, mimi naongea nishasoma kanuni yao. Na kama haya nayoongea na waongopea watu, hatoke yote bodi ya ligi au shirikisho aje kuongea. Kanuni inazungumza mtu atakatwa pointi 15. Lakini kisheria, na kama kanuni imetizama kweli huyu mtu kagomea mechi pasikuwa na sababu. Kama kagomea mechi pasikuwa na sababu, anakatwa pointi 15. Kama pointi 15 kakatwa, pointi zake hazitoshi kubaki kwenye ligi, ndo anashuka daraja. Si ushaelewa mpaka hapo?
Kwa hiyo maana kanuni sisi tunazijua, sio tunachokifanya tukijui. Yanga akikatwa pointi 15 bado anashika nafasi ya tatu au ya pili. Yanga ikikatwa pointi 15 bado anashika pointi ya tatu au ya pili.
Hapo mshakosa ubingwa sasa.
Subiri kwa ubingwa sisi tutapolwa.
Kwa sio kwamba mmepewa.
Ubingwa tutapolwa kwa sababu mpaka hivi sasa hakuna timu yoyote inompata Yanga kwa pointi hata magoli. Sawa? Viongozi wa Yanga, wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga wanaohitaji ni kitu kimoja. Hii dabi imevunjika, kashindwa nani?
Nani ameshinda wewe?
Nani? Nani? Mpaka leo hajatoka majibu kutoka shirikisho. Nani kasababisha dabi ivunjike?
Inazungumzia kwamba dabi ya Kariakoo iliahirishwa kutokana na Young Africans kuwazuia Simba kufanya mazoezi ya mwisho ya Benjamin.
Asante sana. Asante sana. Na nilikuwa nataka majibu hayo kusudi niwape faida wa Tanzania na wale watu wasiojua mpira. Uwanja wa Benjamin William Mkapa anamiliki nani?
Serikali.
Serikali. Meneja wa uwanja wa Benjamin William Mkapa anateuliwa na nani? Na serikali. Funguo za mageti ya uwanja wa Benjamin William Mkapa anakuwa nazo nani? Serikali. Sawa. Baada ya mechi kuisha, watu wakisogelea magari ya klabu ya timu, askari wanawafukuza wafukuzi. Yanga anapata wapi ujasiri wa kwenda kuwazuia Simba? Na subiri taratibu nimalize. Yanga anapata wapi ujasiri wa kwenda kuwazuia Simba wasiingie uwanjani ambaye yeye hana funguo za Benjamin William Mkapa? Na Yanga anavyowazuia Simba kuingia uwanjani, serikali iko wapi? Polisi wako wapi? Sababu uwanja wa Benjamin William Mkapa wanakuwa na polisi. Kwa hiyo timu inapoenda kufanya mazoezi ya mwisho, askari wanakuwepo. Kwa hiyo askari wapo wapi? Kwenye katiba ya Yanga hakuna mabaunsa wa Yanga.
Lakini Nasoro, kwamba mechi ya mwisho, mazoezi ya mwisho, kwamba Simba walizuiliwa kwenda kufanya mazoezi ya mwisho na aliyekabidhiwa uwanja kwenye mechi ni Young Africans, ndio mwenye mamlaka wa ule mchezo. Kwa hiyo Simba inavyosemekana, Yanga nyewe ndio mnawazuia mazoezi ya mwisho kwenda kufanya, kwa sababu Young Africans ndio walikabidhiwa uwanja, serikali hapo haihusiki tena, kwa sababu ashamkabidhi uwanja Young Africans. Young Africans ndio mwenye mamlaka ya kwenda kucheza dabi ama kuzuia dabi.
Natoa elimu shehe wangu, nisikilize vizuri. Funguo ya uwanja wa Benjamin William Mkapa anakuwa nayo meneja. Na ndio maana hata kwenye ukisoma barua ya Simba, wao cha kwanza wanamlalamikia nani? Meneja, kamishna, alafu anakuja kuongea Yanga. Kwa nini asianze na Yanga? Hapo hapo tusiende mbali. Subiri kwanza.
Meneja sikapata maelekezo kutoka kwa Yanga,
Hapo Yanga anapata maelekezo sio kwa kamishna. Kama meneja kafuata maelekezo sawa kutoka kwa Yanga Afrika, hawezi kuwa meneja.
ndio maana.
Nisikilize basi. Mechi yoyote inaongozwa na kamishna wa mechi, jamani. Mechi yoyote inaongozwa na kamishna wa mechi. Na meneja anasema yeye aliwazuia Simba. Maana mpaka sauti zilikuwepo. Meneja akawazuia Simba, ana taarifa kutoka kwa kamishna, sio kwa Yanga. Ana taarifa kutoka kwa nani? Kwa kamishna. Barua ya Simba walisema wao hawachezi mpaka waone mtu aliowazuia aadhibiwe. Leo wanacheza wameadhibiwa walomzuia. Na pili, ukisema Simba wamegoma kucheza kwa sababu wamezuiwa uwanjani kuingia kufanya mazoezi. Narudi. Hizi tunampa salamu. Kabla ya dabi atoke atuambie yeye anaiongoza bodi ya ligi katokea klabu gani? Asije sisi hatuwezi kuongozwa na wauni. Wakati wa kuongozwa na wauni ushaisha.
Shukrani Nasoro.
Asante.